Na muda mwafaka kabisa wa kujua mwanamke hodari leo ni nani ambaye tuko naye hapa ndani, na atatujuza yeye ni nani, kutoka wapi na kitu gani ambacho yeye binafsi anakifanya. Na amepata nafasi nzuri kabisa ya kuwa mwanamke hodari siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika Nguvu ya Mwanamke. Karibu sana.
Asante.
Kwa majina, msikilizaji sasa hivi anatamani kusikia unafahamika kwa jina gani, unafanya shughuli gani? Sogelea hiyo.
Kwa majina naitwa Grace Msigwa, nafanya kazi ya saluni, niko maeneo ya Mpechi Sekondari, njia panda ya Rutrage.
Kazi ya saluni.
Ndio.
Kuna muonekano hivi watu wakiwa wanafanya, wanawake wakiwa wanafanya kazi za saluni, na wewe ni mmoja wapo. Unalitambua hilo kama ambavyo wanatambulika walimu? Wana mionekano yao special.
Inategemeana.
Hapa nitegemea nije kuona nywele ziko namna hii.
No, hapana, inategemeana.
Lakini sawa, labda kwa kuanza tufahamu kwa nini ulifikiria kazi ya saluni ambayo ndio inakuja kuingizia kipato cha kila siku?
Naweza nikasema kwamba nilifikiria kazi ya saluni kwa sababu nikaona kila nikiwaza kitu gani nifanye, nikaa sioni. Nikasema yeye ngoja nijiajiri mwenyewe. Kwanza kabisa nakumbuka mwanzo nilianza na kazi ya, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu, achana na saluni. Nilikuwa nafanya kazi kwa mtu, baada hapo nikaona amenishinda, nikaachana nayo tena, nikaenda kufanya kazi kwa mtu mwingine tena, kazi hiyo hiyo ya saluni. Ukizingatia hapo nilikuwa sijui chochote. Yaani kwamba najua baadhi ya nywele nyingine sijui. Nikasema yeye ngoja nipambane, niweze kujifunza, mwisho wa siku nije nifungue saluni yangu.
Hivi ni kitu rahisi? Kwa sababu hapo nilikuwa nategemea jibu lako utaniambia nilikuwa hii ni ndoto yangu, nilikuwa natamani kuwa msusi mkubwa, lakini umeniambia ni kitu ambacho ukubwani tu kimekujia na ukaamua kukifanya. Ni rahisi kwenda kujifunza masuala ya ususi?
Ndio, ni rahisi, ni kichwa chako tu.
Na hasa ukiwa umeamua tayari.
Yaani kitu kikubwa inabidi uamue mwenyewe na uhiari kwamba ngoja nifanye kitu fulani.
Kipi kilikufanya ukatoka sehemu ambazo ulikuwa unafanya kazi na ukaamua kwenda kuanzisha mwenyewe?
Ni kwamba nilikuwa nahitaji nijitegemee mwenyewe. Nisimame mwenyewe kwamba nione hapa sasa naweza, ngoja niende nikafungua ofisi yangu.
Hakukuwa na changamoto yoyote?
No, changamoto kawaida.
Ndio hizo sana natamani kuzisikia.
Ni kawaida kwamba unaweza kuwa unafanya kazi kwa mtu, unaweza kukuta haulipwi vizuri, afu ukijua kabisa kuna baadhi ya nywele unaweza, inabidi tu anyway, mbona hichi kitu naweza, kwa nini sipambane nikafungua saloni yangu mwenyewe? Basi unaachana nayo.
Ni ulikuwa umepata uelewa wa kiasi gani mpaka unakuja kuanzisha saluni ya kwako mwenyewe? Yaani nywele ngapi ulikuwa unazifahamu na nyingine hukuwa unazifahamu?
Naweza nikasema kwamba nilikuwa najua kusuka kama vibutu vya njia tatu, kama kucroche nilikuwa sijui, ila nika najifunza hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Yaani kikubwa zaidi ni kujituma. Yaani ukisema usijitume ukiwa mvivu mvivu huwezi ukaweza.
Changamoto za awali kabisa wakati sasa unaianza mwenyewe binafsi, umefungua saluni yako, zilikuwaje?
Kwanza nilikuwa sina vifaa. Nilifungua tu saluni, yaani ni kwamba nilikuwa sina hand dryer, sijui yaani mafuta, sijui sabuni, sijui nini. Yaani hivyo vitu vyote nilikuwa sina. Nikasema yeye ngoja nianze mdogo mdogo, lakini akija mteja anahitaji kusuka sijui vibutu vya njia tatu, nashuka mjini, nanunua rasta, nikifika namsuka mteja. Kwa kama nitapata shilingi 10,000 hiyo hiyo itanisaidia. Leo nitapata mteja 10,000, kesho nitapata 15,000. Katika 15,000 ukiongeza na ile 10,000 niliyopata 25,000, naenda nanunua labda tuseme jagi la kuchemshia maji. Hivyo hivyo maisha yanazidi kwenda.
Watu wengi huwa wanasema kwamba mimi nina wazo, nina idea kufanya jambo, lakini linapokuja swala kubwa ni mtaji. Kwako wewe ilikuwaje na nani ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukushika mkono wakati umeamua mwenyewe binafsi kwenda sasa kuianza kazi peke yako?
Nikisema swala la mtaji, mshikaji wangu.
Weka wazi tu.
Mshikaji wangu alinisaidia kwa kiasi kidogo.
Aha. Nilikuwa naelekea huko.
Na kunitia moyo kwamba pambana.
Mshikaji wako kwa maana ya mpenzi. Maana wanasema palipo na mafanikio ya mwanamke basi nyuma kuna mwanaume, lakini pia palipo na mafanikio ya mwanaume pia mwanamke yuko nyuma kiasi chake akiwa anamsukuma. Kwa hiyo ni mpenzi wako ambaye alikupush Na mpaka sasa hivi uko naye, maana kuna watu wanaweza kawa anakupusha alafu bado mnaendelea pamoja na bado anaendelea kupushi michongo yako.
Niko naye sana.
Okay. Sawa. Changamoto za sasa hivi sasa, kabla linalofuata nikuulize nywele gani sasa hivi zina trend, wanawake wanazipendelea sana. Ni changamoto za sasa hivi zipi ambazo unakutana nazo? Sasa hizi umesha master, wateja wanakuja, nimetembelea akaunti yako ya Instagram jana, nimefanikiwa, nimeangalia jinsi ambavyo unaifanya na kujibrand. Zipi ambazo unakutana nazo sasa hivi?
Changamoto ambazo naweza nikasema nakutana nazo ni kwamba mteja labda tuseme anakuja na picha ya mtandaoni, anakuonyesha nataka unisuke hivi. Unamsuka na unamwambia kabisa bwana, hii nywele hata ukisuka huwezi kufanyaje, huwezi ukapendeza. Ah bwana, mimi nisuke tu hivyo hivyo. Unafanyaje? Ukimsuka hajapendeza, anaanza kulalamika, oh sijapendeza. Hiyo nayo ni changamoto.
Kwa hiyo wengi sana wakifika pale wanakuja na picha zao wenyewe, na ukitoa ushauri pia wanakataa.
Wanakata.
Lakini
Ni wachache sana ambao anaweza kazingatia, bwana, ukisuka hivi utapendeza jinsi ulivyo hivi na hivi, nywele hii itakufaa.
unawalinda vipi hawa wateja?
Inabidi niwe nao tu, nitafanyaje? Inabidi tu nijishushe mwenyewe kwamba tutafanyaje sasa.
Okay. Na mitindo gani ya nywele sasa hivi ina trend zaidi?
Ni mengi. Sema ni nyingi zinajirudia mle mle. Kwanza kuta no trace, mtu anataka ku crochet, anaweza kuta ana crochet lakini ni yani kama badilisho tu kasteli kadogo. Unaweza kuta labda nywele inaondokea huku huku amepiga zigizaga. Yani ni style zile zile.
Bado niko na dada Grace hapa ambaye yeye anafanya kazi ya saluni, mwanamke hodari na kukumbusha, ambaye nipo naye hapa ndani. Sasa wanasema pia, naomba nigusie jambo hili, wanasema saluni ni sehemu ya umbea sana. Yaani saluni ni sehemu ambayo wanawake wengi wanakutana katika kupiga umbea. Hili kwako likoje?
Sio kweli.
Sio kweli? Kwa nini?
Yaani hapo inategemea na
Wateja wanafika pale wapo kibubububu na tunawajua, tunajijua sisi wanawake.
no, hapana. No, hapana. Sio kwamba wanafika kibubu, hapana. Kwa sababu kama mimi ofisi yangu ina muziki. Kwamba mteja akifika atasikiliza muziki, atakuwa busy na simu yake. Kama ni historia, ni historia nyingine tu za kawaida. Kwamba muda mwingi mteja ata concentrate kusikiliza muziki. Kwamba sio atapiga umbea, mteja simjui napiga naye umbea gani.
Yaani itakuwa ile akiona kwamba anatumia nguvu kubwa sana kuongea, anaachana nayo.
No, hapana. Hapana. Yaani hata mna. Sio saluni kwangu mimi. Mimi ndo maana ni mimi mwenyewe napenda sana muziki.
Kuna mmoja nimeshawahi kuzungumza naye, anasema sisi ambao tunatoa huduma, yani sisi ambao tunawasuka watu, sisi hatuhusiki kwenye hayo mambo, ila wateja ni wambea. Yani wateja wakifika pale ndo wao wanaanza kusimuliana habari za nini sijui na nini, kwa hiyo huwezi kuwazuia. Hauwezi, hakuna wateja huwa wanafika pale wakaanza kupiga stories za kwao wao.
Ni mara chache.
Na wewe sasa ni msusi unachangia.
Lakini yani siwezi kuchangia, nitachangia nini sijui. Yaani ni mara moja moja sana. Yaani naweza nikasema kwamba sina wateja wa design hiyo. Kwa sababu sasa hizi mteja anafika kwangu, nitamhudumia, atamaliza, ataondoka.
Yeah.
Kwanza atakuwa anaanza mambo mengi kwamba nimefika kwa G Saluni, nisuke, nikitoka hapo nitaenda kazini. Aya, ataongea kitu gani? Hawezi akapiga umbea wote.
Okay.
Mimi naona hata sometimes hata mziki na wenyewe unasaidia.
Sawa.
Kwamba ukiweka mziki wako saluni, mtu anasikiza mziki. Hawezi akasema aendelee kupiga umbea. Umbea gani? Yani amna, yani amna.
Hakuna kabisa saluni kwako. Sawa, kuna namna labda nataka kufahamu, huwa wakati unajua ujuzi, elimu haiishi jamani, wanasema kusoma hakuna mwisho, kujifunza hakuna mwisho.
Ndio.
Hakuna wakati ambao huwa unatembelea labda saluni nyingine kwa ajili ya kujua mwenzio, yani hata kama huyo mtu humfahamu, lakini unaona ni saluni, labda ukaangalie namna gani ambavyo anaendesha biashara zake, namna gani anavyowapokea wateja, au leo anasuka msuko gani, hivyo huwa ufanye?
Huwa natamani sana. Sema kinachokuja kutuchanganya asilimia kubwa, misuko ni ile ile.
No, ya kawaida.
Yaani ni ile ile. Kwa sababu kama unaweza kusema hebu ni toleo la zamani. Ila tu kunakuwa kuna utofauti fulani.